Mjambo. I thought you would say repentance and holiness. But those are some of the things I want to also clarify. Unaweza fungua pamoja nami Matendo ya Mitume, the book of Acts chapter 20 verse 21. Acts 20:21. Mark, the book of Mark chapter 1 verse 15. Tenda uweke hapo kwa Yohana, shikilia hapo kwa Yohana 3:3. Yohana 3 kuanzia 3. Matendo ya Mitume 20:21. Acha tusome kwa Kiswahili nasema, nikiwaonya Wayahudi na watu wa mataifa wote kwamba wamgeukie Mungu na kuamini katika Bwana wetu Yesu Kristo. Marko 1:15 akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Alafu Yohana 3 kuanzia 3. John chapter 3 from verse 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu ya kuwa nimekuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo alivyo kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Hilo ni neno la Mungu. Tunamshukuru. Tuombe. Mungu wetu, mimi ni chombo dhaifu, lakini najiweka kwako ukaweze kunitumia, nikaweze kufafanua, kueleza na kuweka wazi neno la Mungu, neno lako, ili watu wako wakaweze kulielewa na kubadilika kwa sababu ya neno hili. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. I'm sure many of you have been to our Kenyan high schools. Kuna story inasemekana kuhusu shule ya high school. Iko na wanafunzi 1500. Sasa kwa hii shule, unajua high school kuna wahubiri kuja kila Jumapili. Alafu wanahubiri, kuna mtu anataka kuokoka, mkono juu, watu wanainua mikono. So they see you being a very serious CU, wanachukua statistics. Leo wameokoka watu 50, next Sunday 40. So at the end of the year wakasema, hey, tuhesabu watu wameokoka bwana hii mwaka. Wakapata watu wenye wameokoka huo mwaka ni zaidi ya 1500. Na shule iko na wanafunzi 1500. Na CU iko na watu chini ya 100. Unaelewa? Sijui iko na watu chini ya 100, lakini wenye wameokoka mwaka mzima ni zaidi ya 1500. Ni zaidi ya wanafunzi wenye wako kwa hiyo shule. Umesikia mara nyingi kuna wengi wanakuja sasa wanasema, mimi nimekuja kufanya dedication, rededication, nataka kujitoa tena upya, kuokoka tena. So kuna wale wanaokoka mara kama 7, mara 4. There's a joke tulikuwa tukimake, tunaulizana, wewe uliokoka mara ngapi kabla uokoke kabisa ya ukweli? Uliokoka mara ngapi? There are many crusades people go to. Crusades zinafanywa alafu watu wanasemekana watu wameokoka. Alafu muda unapita, tuseme mwaka ama miaka, hawa watu hawaonekani kwa kanisa ama hawaonekani makanisani. Haya mavuno yalienda wapi? We harvested, literally they say we have harvested.
And people really want to count the statistics. Eh? Today, the Lord did move. Hakuna mtu aliokoka. We actually can know how many people got saved, eh? And we can write them down. You have come across statements like, I have left, I tried Christianity. It didn't work for me. Kristo, it didn't work. Haikufanya. Wengine wanasema, me, I left church, but not God. Kwa kazi yenye mimi hufanya, ninashughulika sana na huduma kwa wanafunzi, Christian Student Ministry. Na mara nyingi sana kuna wanafunzi nimekutana nao kwa Christian Union, wamedai kuwa Wakristo. Hadi wengine tumewachukua kuwa viongozi kwa CU, hadi wakakuwa viongozi kwa CU. Lakini miaka michache ama miaka mingi baadaye unakutana na mtu amekana mambo ya Mungu, hataki kabisa kusikia na amedharau hiyo Ukristo. Wengine hadi wameoa watu ambao kulingana na mimi si Wakristo, yani they have married unbelievers. Wengine hadi wameingia kwa kanisa za uongo, they have joined cults. Yet tulikuwa nao CU, hadi alikuwa kiongozi kwa CU. Pia kwa kazi yangu kuna wazazi wanakuja kwa ofisi yangu, kwa maana kuna kijana amesumbua sana, kwa hivyo ako kwa disciplinary process. Kwa ile disciplinary process mzazi anasema kijana yangu anapenda kanisa sana, hawezi kufanya hiyo makosa. Mimi ndiye najua kijana yangu. Alafu mimi nasema sisi ndio tunajua kijana, tunaelewa kijana yako, wewe humjui. It's also not uncommon for parents to bring up children in the church. Kuna wazazi wengi wanalea watoto wao kwa kanisa, wanawafundisha maadili ya kanisa ama maadili mema, tabia nzuri, kufuata mambo ya Mungu. Alafu baadaye hawa vijana wakikuwa wakubwa, sana sana wakiingia chuo kikuu ama college, wakiingia college hawana hamu ya Yesu tena. Lakini walikuwa vijana wazuri na walikuwa kwa kanisa. Nini ilifanyika? But you see, mzazi anasema kijana yangu anapenda kanisa. Unajua kanisa inaweza kuwa na shughuli nyingi sana yenye inaweza fanya kijana yako apende kanisa. Unaweza kuwa na club ya kudance, music, and we have these activities to keep them going and busy. Usikae nyumbani. Kanisa ni mzuri, kijana yangu at least asiboeke, asiingie kwa vikundi vibaya. He let him not go into bad groups. At least he can be in church. Then churches come up with programs to keep them busy, keep them dancing. Then later on, tunaona hawa watu si hawana haja na Yesu. We have even known people who proclaim to be saved. Tumekutana na watu wengi sana ambao sana sana wakati tulikuwa high school, kuna watu tulijua tulikuwa nao kwa CU, lakini saa hizi ukikutana na yeye useme Bwana asifiwe, anakujibu asubuhi sana. And very close to us, you will find people who are in the church, wako kanisani ama kwa makanisani, lakini wanaendelea katika dhambi na hawashtuki. There are people who are adulterers, but they are in church and hawatishwi, wako tu sawa. Fornicators, people who, a man and a woman living together, they are not husband and wife, but they come to church and they give their offerings and we are happy. Tuko sawa. Wengine they are corrupt in government offices. Cheza mchezo hapa, pesa inatoka, lakini wako kanisani na tuko sawa. I know of a church where kuna elders wanaombea, wanabariki watu. Sasa kuna elder moja, so mnapanga laini, mnakuja, mko wengi. Sasa elder, you choose one elder to pray for you. They pray, speak some blessings on you, alafu naenda. So kuna elder mmoja watu wanaona, huyo elder maisha yake si sawa. So unaona watu laini yake ni fupi. Wale wanakuja kumuomba, but he's an elder. Na kanisa watu wanajua, lakini bado anaendelea kufanya kazi.
Sasa swali kubwa ambalo ninajiuliza ni, kwa hizi hali zote, in all these circumstances, hawa watu wenye tunaongea kuhusu walikuwa Wakristo kweli? Walikuwa Wakristo kweli? Ndio maana sasa tunaongea kuhusu what is true conversion. And conversion basically includes both repentance and faith. To be converted is both to believe and to repent. Kuwa converted ni kugeuka, kumgeukia Mungu, yaani uwe mtoto wake au mwana wake, ni kufanyika mwana wa Mungu, ama ile huwa tunasema kuokoka, ni kubadilika uwe mwana wa Mungu. Yaani wewe hukuwa mtu wa Mungu ama mwana wa Mungu, lakini sasa umekuwa mwana wa Mungu. Hiyo tunasema umeconvert. You have converted. Umeamini na umetubu. You have repented and believed. So conversion includes both repentance and faith. But before I go deeper to explain what that is, what is the real problem? Shida iko wapi? Kwa nini watu wanadai kuwa Wakristo lakini hatuoni Ukristo wenyewe kwa maisha yao? Ama vijana wanakuwa katika familia njia za Kikristo, lakini wakikuwa wakubwa wanadharau na kudhihaki na kukataa mambo ya Mungu ama mambo ya Yesu. Kitu ambacho naelewa sana ni kwa sababu Injili inahubiriwa ambayo ni should we say shallow. It's misunderstanding of what it means to be saved. Watu hawajaelewa kuokoka ama kuokolewa ni nini haswa. Kutubu hawajui ndio ni nini. Ni kutoelewa ni nini maana ya kubadilika, kufanywa mwana wa Mungu ama kuzaliwa upya. Hawaelewi imani ni nini. There is what we call poor gospel presentation. Injili ya kama unataka kuokoka, inua mkono, rudia hii maombi nyuma yangu. Bwana Yesu, mimi naja kwako. Mimi najua mimi ni mwenye dhambi. Najua. Hata usiseme ninajua mimi ni mwenye dhambi. Alafu andika, futa jina langu, futa, yani ni kama umekalisha Mungu hapo nampatia instructions. Futa. Aya, andika sasa upande huu mwingine. Alafu tena unaongea na shetani. Shetani nakukataa leo. Alafu baada ya kusema hayo maombi sasa wewe umeokoka. Kuna yote alisema hayo maombi, umeokoka. Wewe ni muona wa Mungu. Na usikubali mtu kukwambia wewe hujaokoka. So inakuwa kuokoka ni kurudia maombi. Lakini hujui hata kutubu ni nini. Hujui dhambi ni mbaya kiasi gani. Hatujaelewa Mungu ni nani, utakatifu wake, mwanadamu ni nani, dhambi ni nini, hasira ya Mungu kwa dhambi ama hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi ni nini, kazi ya Yesu ni nini. Lakini unaambiwa ni kama kuokoka ni formula. We usually call it easy believism. Wale wanasoma sana. Or decisionism. It's a word that has just been coined. Decisionism. Yaani kuokoka ni kufanya tu uamuzi fulani. Unaweza amua wakati fulani kuokoka na siku nyingine tena unaweza hata toka kwa hiyo wokovu. Siku nyingine hata unatusi mtu, nimetoka kwa hiyo wokovu. Wacha nirudi tena niokoke tena upya. I want to dedicate my life to Christ. Because salvation is reduced to a formula or a prayer or simply walking to the front, to the altar. Kama ulienda mbele, wewe uliokoka lini? Nikiwa form 1, 2007. Kuna mhubiri alikuja shule akasema wenye wanataka kuokoka kuja hapa mbele, na mimi nilienda hapo na nikaombewa na nikaokoka. Wakati mwingine ni kusign, kuna kadi una sign, wenye unaokoka sign hii kadi. Kwa hizo kadi zinawekwa pamoja hadi inakuwa birthday yako ya kuokoka. Na unaambiwa ukiokoka huwezi kupoteza wokovu wako.
Lakini sasa mimi sina shida na kupoteza wokovu, lakini ile kuhakikishiwa wokovu wenyewe ni kwa sababu ya maombi ambayo ulifanya, ama kwa sababu ulikuja mbele hadi labda hata ulitoa machozi, ulihukumika hadi machozi ikateremka. Kama ulilia hivyo, wewe bana ulikuwa sincere. Hadi machozi ilitoka, ulimaanisha wewe uliokoka. So the salvation is based on those things. And sometimes you are told that if you have not found meaning in life, you want your life to find meaning, come to Jesus. So I'm coming to Jesus so that my life can find meaning. Nijue kusudi langu la maisha ni nini. Lakini sio kwa sababu nimeelewa Mungu ni nani, dhambi ni nini, hukumu ya Mungu juu ya dhambi ni nini, na kazi ya Yesu ni gani, na kuamini ni nini, na kutubu ni nini. Hakuna mtu anataka kuingia kwa hiyo maneno, aingie kwa undani ili watu waokoke ile ya ukweli, ili watu wageuke ile ya ukweli. Kupapasa tu, it is shallow, ile shallow, Shallow gospel presentation, Hiyo ndio shida. So that salvation in fact is reduced to man's free will, choice yako. Yaani uamuzi wako ndio na unaweza tuonyesha kama umeokoka ama hujaokoka. Na wakati mwingine kuna hizi tunafanya kwa kanisa zinaitwa confirmation, Kuna process unapitia alafu unafanyiwa confirmation. Unaambiwa sasa wewe, kuna mama mmoja alikuwa ananiambia, kijana yangu ameenda through confirmation, sasa yeye anaenda mbinguni. Kwa sababu ameenda through hiyo process, anaenda mbinguni sasa. Salvation is reduced to a process like baptism. Uliingizwa ndani ya maji. Wewe umeokoka. Ilikuwa maji mengi ama maji kidogo? Mengi. Wewe uko sawa. Maji kama ni mengi uko sawa bwana. The big question is this. What really does it mean to become a child of God? Mwito wa Injili ni kwamba lazima utubu na uamini ndio uokoke. Lakini unajua kwamba huwezi kuamini na kuokoka until ufanywe mtu mpya. Mwanadamu hawezi kuamini mambo ya Mungu unless hadi Mungu abadilishe moyo wa huyo mtu uwe moyo wa kutaka mambo ya Mungu. Kwa maana tunapokuja hapa duniani sisi hatutaki mambo ya Mungu. Hakuna mtu anataka mambo ya Mungu. In our fallen state, sisi ambao tumeanguka kutoka kwa utukufu wa Mungu kama wanadamu, hatutaki Mungu. Sasa kwa sababu hatutaki Mungu, ukitumia marketing techniques kama tu zile zinatumiwa kuuza bidhaa, marketing techniques, labda kubadilisha. Don't preach a very hard message. Usikumbushe watu kuhusu dhambi sana. Tunajua sisi ni wenye dhambi. Usikumbushe sana. Ama you can make church to be more appealing, eh? Kanisa isikuwe ya kufukuza watu. Change music, badilisha muziki kidogo, fungua, make it not boring but interesting. Even the preacher, but style yake ya kupreach na ya kuongea akuwe mtu mwenye ni wa msisimuko fulani, charismatic, eh? Ndio. Alafu sasa watu wataona, hey, kanisa ni mzuri. Watu wataokoka, wataokoka quote unquote. Sasa tunashangaa sana baada ya miaka mingi watu hawana haja ya Yesu. But this is what is happening. Hatujui kwamba wokovu first and foremost ni kazi ya Mungu. Mwanadamu hawezi kujiokoa. You can't make a decision for Christ. Ni Mungu ndiye anayekuokoa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho lazima tujue ni kwamba kuokoka ni kufanywa kuwa mtu mpya. Ni kufanywa kuwa mtu mpya. Sio kuwa mtu mwema. It's not being made nice but new. It's not, sio kunyorosha hapa, panel beating hapa, paka rangi hapa, tengeneza kidogo, nyorosha hapa, ile ya wacha kuvuta sigara, Wacha bangi, umewacha wacha hizi vitu. Wewe ni kama sasa unaokoka. Ni kama unakuja sasa. Hiyo labda tunaweza sema ni kuongoka, ni kuongoka. Unaweza wacha vitu ambavyo vinaweza kukudhuru kwa maisha yako. Kuacha sigara na bangi ni kitu kizuri, kitakusaidia kwa njia fulani kwa maisha yako, lakini hatuwezi kusema hiyo ndio kuokoka. God is not interested in making nice people. He wants to make people new or to make new people. True conversion is about God making people new. Wokovu wa kweli ni Mungu kufanya watu wapya. Ni kufanya watu wapya. Na tumesoma kwa Yohana 3:3, Nikodemu, ule jamaa wa kuja usiku. Kufika tu kwa Yesu akamwambia, hakuna mtu anaweza fanya haya maneno anaweza fanya isipokuwa atoke kwa Mungu. Wewe lazima umetoka kwa Mungu. Mtu hawezi fanya haya maneno. Nicodemus ana appreciate kwamba the works Jesus is doing must be of God, because in their culture, to be able to do what Jesus was doing, there must be something unique. So anamuuliza, lakini nataka kuuliza swali kubwa. Naona wewe unatoka kwa Mungu. Wacha nikuulize swali. Nitafanya nini ili niweze kuingia mbinguni? That's the question that is in the mind of Nicodemus. Hilo swali liko hapo kwa akili yake kulingana na hiyo conversation vile inaendelea. Yesu anamwambia, nakwambia amini amini, hakuna mtu anaweza ingia kwa ufalme wa Mungu isipokuwa azaliwe mara ya pili. Ama kwa maneno mengine, hakuna mtu anaweza kuingia mbinguni ama ufalme wa Mungu isipokuwa afanywe mtu mpya. Sasa Nicodemus anashangaa, sasa hiyo ni what do you mean? Unamaanisha nini? How do you mean Bwana? Mtu mzee anaweza ingiaje tena kwa tumbo ya mama yake tena arudi? Yesu anamwambia sio hivyo, it's not the way you are thinking, eh? Anamwambia kuzaliwa mara ya pili ni Mungu anafanya, sasa kwa maelezo yangu, radical surgery, upasuaji wa moyo wako uwe mpya. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema that which is born of the Spirit is spirit. The Spirit is the one that is born by the work of the Spirit. Roho yako ambayo hiko inataka Mungu, nafsi yako, mtu wako wa ndani, hakuwa anataka Mungu. Ulizaliwa kama umekufa kiroho, hutaki Mungu. Have you seen how people become very angry when you start telling them about sin? Si tunataka kumwambia umhukumu ama unamfanya asikie vile yeye ni mbaya, lakini anaona wewe bwana, wachana maisha yangu. Nikiwa college kuna jamaa, he was doing medicine, nikaenda kwa room yake sasa, nikaanza kumwambia kuhusu wokovu, alinifukuza kwa room yake, bwana, toka hapa bwana, wewe ndio uko na nani kuambia watu vile wanafaa kuishi? It is because they are dead. Hawataki mambo ya Mungu. Naturally tunazaliwa kama tumekufa kiroho. So our spirit must be given life. Roho yetu, mtu wetu wa ndani ambayo tunaita moyo wetu, lazima upewe uhai, na huo uhai unapewa na Mungu mwenyewe kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Na anasema hatuelewi vile inafanyika, ni kama tu vile upepo unapopuliza, unapopita, hatujui upepo unatoka wapi, lakini tunaona kazi ya huo upepo. We can see the effect, but we don't see inatoka wapi inaenda wapi, but we can see the effect. That means that through salvation, being made new, there must be effects that we can see, but we don't see how it happens. Hatuoni vile inafanyika. Kufanyika upya ni jambo ambalo lilikuwa nabii walikuwa amesha nikutabiri. Alikuwa ashatabiri. Ezekiel kwanza anasema vizuri sana, Ezekiel 36. You can open with me Ezekiel 36 tuone hapo hii maneno ya kufanya kuzaliwa mara ya pili. Inasema Ezekiel 36:25 inasema, Nami nitawanyunyuzia maji safi. I will sprinkle on you clean water. Nanyi mtakuwa safi. Na ni nani anasema? Ni Mungu. Kwa hivyo ni nani anasafisha? Ni Mungu. Ezekiel anatabiriwa. Anaambiwa haya maneno na Mungu. Sasa yeye anayatabiri na akayaandika kwamba Mungu anaahidi kwamba wale ambao watakuwa watu wangu watafanywa aje kuwa watu wangu. Anasema nitawanyunyuzia maji safi. And by the way, that's why the scripture says that this is what we believe and teach. Verse 5 of John chapter 3, verse John chapter inasema verse 5, Jesus answered, I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Water, kuzaliwa kwa maji hapa haimaanishi kubatizwa, inamaanisha kusafishwa. Ni kusafishwa. Just like Ezekiel 36 is saying, nami nitawanyunyuzia maji safi. Maji inamaanisha kusafishwa. Nanyi mtakuwa safi. Nitawasafisha na machukizo yenu yote na sanamu zenu zote. Nami nitawapa moyo mpya. Umeona sasa haya maneno? I will give you a new heart. Nitatia roho mpya ndani yenu. Nitaondoa moyo wa jiwe, moyo mgumu mwenye ule moyo hautaki Mungu, ambayo sisi tumezaliwa na moyo huo. We don't want God. Nasema nitatoa huo moyo wa jiwe. Ni nani ataufanya? Ni Mungu. Is it your decision? It is God. Nitawapa moyo wa nyama. I will give you a heart that is soft, that wants God. Nitatia roho yangu ndani yenu. Ni nini kingine kitafanyika? Nitatia roho yangu ndani yenu. Ndio maana sasa Yohana naye anaandika kwamba you will be born of water and the Spirit. And he goes on to say that which is born of the Spirit is spirit. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kwa ule mtu ambaye Mungu anafanya ule upasuaji. The person in which God is doing this radical surgery. Roho Mtakatifu anakuja na kuingia ndani ya huyo mtu. Nini kitafanyika baada ya Mungu kufanya huyu mtu kuwa mpya? Tuendelee kusoma 27. Nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa nini nitakuwa na uwezo wa kuzitenda na kuzishika? Ni kwa sababu nitakuwa nimepewa moyo mpya. Ndio maana nitaweza kutaka Mungu, kwa sababu nitakuwa nimepewa moyo mpya na nitapewa Roho Mtakatifu atakuwa ndani yangu ama ndani ya yule Mungu anafanya hii kazi. Nanyi naweza achia hapo. Kwa hivyo kuokolewa ama kuokoka huanza na Mungu kufanya kitendo cha kufanya mwanadamu huyo kuwa mtu mpya, na hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili. Nicodemus alifikiria kwamba kuna sheria ambazo anafaa kufuata, ndio maana kwa akili yake anafikiria kuna sheria anafaa kufuata, ndio maana ili niweze kuokoka. Lakini Mungu anamwambia si hivyo, ni kazi ya kubadilishwa. Nani anabadilisha? Mungu. Sio juhudi ama efforts zangu ama kujaribu sana kunaweza fanya mimi nipendeze Mungu. Na kuna watu wengi wanafikiria kwamba yeah, mimi ni mtu wa maadili mema, I am good with ethics in work, in business. I'm an ethical person. I believe in morality. So I don't really need your religion. But if I need it, it can help me also. If I must, inaweza nisaidia kukuwa mtu mzuri zaidi. Na hawa watu wanafikiria kwamba nikijaribu sana nitakubalika na Mungu. Nikijaribu sana nitakubalika. Kwa maana Mungu anapenda watu wazuri na anakubali watu wazuri. Na najua sitakuwa mkamilifu. I can't be perfect, but I can be good enough. And I just quit some things like I read my Bible more often, go to church, be a nice person, be polite, eh? Ongea na watu vizuri. Niceness does not get you into the kingdom. Newness does. Lazima ufanywe kuwa mtu mpya. Ukifikiria hivyo, unajipima na watu. Watu wenye wanaamini kwamba uokovu ni kwa sababu ya uamuzi wenye naweza fanya. Wanaangalia viwango vya dhambi. Huwa wanaweka dhambi kwa viwango. Mimi siko na hiyo. I think if I'm better than that guy, so I must be good. At least mimi siko kama pale jamaa. And you see, if we teach our children to be good without showing them that they are sinners who need the gospel, they can actually grow up thinking that they are Christians. Wanaweza fikiria hao ni Wakristo. Then waende college, wanafikiria bado ni Wakristo, lakini hakuna matunda ya Ukristo inaonekana. Now, it's possible we can do our good work and show these children that you are sinners, you cannot be saved unless you have put faith only in Jesus. And then they go to college and become bad boys or bad girls. But if they were told the truth, even when they become bad, they will know, mimi si Mkristo. Kulingana na vile my dad preached or taught us, mimi najua mimi sijaokoka. But when we teach ile tunaita decisionism ama easy believism, ile ya kuamua, sema haya maombi, kuwa kijana mzuri, uko sawa. Jamaa hajaokoka lakini anafikiri ameokoka kwa maana alisema maombi. But when you do good work, atajua, mimi sijaokoka. God requires a new heart. Mungu anataka watu wawe wapi? Sio wema. Lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa maana ulizaliwa mara ya kwanza kimwili, yani physically. Nani aliamua kuzaliwa? Uliamua kuzaliwa mara physically? Ulijikuta? Jose, wewe uliamua. In fact, I will delay me a bit. Bring me at 42 weeks. Don't bring me at 37, 36. Hukuamua. Vile vile tu vile hukuamua kuzaliwa mara ya kwanza. Kuzaliwa mara ya pili ni uamuzi wa Mungu. It's God's work, not your work. It's God's recreation, if you may. It's a recreation. We can see that in many Bible verses. For example, 1 Peter chapter 1 verse 3, 1 Peter 1:3 talks about being made new creation. John chapter 1 verse 12, Yohana 1:12 inaongea kuhusu kuzaliwa kutoka juu, born from above. Titus 3:5 inaongea kuhusu being renewed. And there are so many other verses. Lakini yote ni kazi ya Mungu. Ni kazi ya Mungu. Lakini sasa hii kazi ya Mungu ya kufanywa upya, mimi mwito wa hii kazi kwangu ni vipi? Inakuja aje? Sasa what role do I play? What should I do? You tell me I must be born. You can only be born again by God's work. We have what we call the gospel call. Mwito wa Injili. Mwito wa Injili unaambia mwenye dhambi, wewe tubu na uamini. Tubu na uamini. Huo ndio mwito wa Injili. Tukihubiria watu tunawaonyesha kazi ya kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya Mungu na ni kubadilishwa kabisa, kufanywa mtu mpya. Tunamweleza hivyo, lakini tunamwambia wewe tubu, amini. So it's God who works to save. Ni Mungu ndiye kufanya kazi ya kuokoa. Ni yeye ndiye anahesabu wewe kuwa huna dhambi.
Yeye ndiye anafuta dhambi zako na yeye ndiye anakuunganisha na Yesu Kristo. And by the way, when we are saved, we are not only united to Christ, but we are also united to the church. Christianity is not this thing that you play around alone, that you do and say, I left church, but not God. If you have true salvation, we should see that play out among believers. Christianity is not lived in solitude. Kristo si kitu yako ya kuficha, mara umeweka huku, mara and you say, Jesus is my personal savior, personal. Ni kama unaweza ficha, ni wangu. Of course that is true, but it's not in that sense, like he's personal in such a sense that he's just mine, not yours also. Not yours as well. So mwito wa injili ni amini tu. Sasa hapo ndio naelekea, naanza kueleza. Conversion is truly repentance and truly faith or believing. But do you know that you cannot believe or repent unless God has done this surgery in you? Sasa waje tuangalie mambo ya repentance. Kutubu ni nini? Ama toba ni nini? What does it mean to repent? Toba ni nini? Fungua kitabu cha Tesalonike, barua ya Paulo ya kwanza kwa kanisa la Wathesalonike ama Tesalonike. Thessalonians, eh? First Thessalonians. And we can see there's a good example of repentance there that we can use to just learn what this repentance is. First Thessalonians. Acha nisome. From verse 4. Are you there? For we know, brothers and sisters, loved by God, that he has chosen you. Because our gospel came to you, not simply with words, but also with power, with the Holy Spirit, and deep conviction. You know how we lived among you for your sake. You became imitators of us and of the Lord. For you welcomed the message in the midst of severe suffering with the joy given by the Holy Spirit. And you became a model to all the believers in Macedonia and Achaia. The Lord's message rang out from you, not only in Macedonia and Achaia. Your faith in God has become known everywhere. Therefore, we do not need to say anything about it. For they themselves report what kind of reception you gave us. They tell us how you turned to God from idols to serve the living and the true God, and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, Jesus, who rescues us from the coming wrath. What do you see there? Unaona nini hapo? Hao watu, Paulo anasema injili yetu ilikuja kwenu kwa nguvu. By the way, kwa nguvu haimaanishi ile sasa hiyo ndio nguvu. The word itself has power. When it is properly preached, it has power. Hiyo ndio nguvu inamaanisha. Because the Holy Spirit uses it, the Bible says it has power to cut through it's double-edged sword. Inakata pande zote. Ikiingia hadi ndani ya roho. Inatawanyisha. It exposes your sin and evil. So neno lilikuja kwa nguvu na ushawishi, conviction, eh? Mlishawishika. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Mlituona vile tuliishi pamoja na nyinyi, na neno lilikuja kwa nguvu na ushawishi. Na nini kilifanyika? Mukawa wale wa kutuiga ama imitators of us and of the Lord. So after receiving the gospel, they became imitators of Paul and his companions and waliiga Paulo. Si Paulo anasema mliona vile tuliishi kati yenu. You know how we lived among you. So when he says that you became imitators of us, yani mliiga mfano wetu, mlianza kuishi kama sisi na kama Bwana wetu and of the Lord. Mlikaribisha neno hata katika hali ngumu, mlikaribisha neno kwa furaha. And you became a model to all the believers. Mkakuwa mfano mwema kwa wote wanaoamini. And he mentioned some places. So the message ran, verse 8, Ujumbe ulikuja ndani kati yenu, not only in Macedonia but also to and Achaia. Your faith in God has become known everywhere. Imani yenu imejulikana kila mahali. Kivipi? Kwa sababu mmekuwa mfano mwema. Mmekuwa mfano mwema. In fact, wanasema verse 9 inasema, maana wao wenyewe wanatangaza habari za jinsi mlivyotupokea na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai. You forsook your idols. They're giving a good report of people who have turned to God. How does it look like? They have forsaken their idols. They have become good examples. They have become imitators of God. Na wanataka kumtumikia Mungu na kumngojea mwana wake. So, before I explain more on Thessalonians, I will just read some verses, some other verses that talk about repentance, like the one we read today. Some verses that talk about repentance. Tulisoma Acts 20:21. Ujumbe ambao ulikuwa wa Paulo. Kuanzia hata siku ya Pentekoste, vile watu walihubiriwa Injili. Unaona siku ya Pentecost, hawa wakiwa katika ni jumba juu. Is it upper room? Yeah. Roho Mtakatifu alishuka na wakaanza kunena kwa ndimi. Na watu wengine wakakuja wakaangalia nini inaendelea hapa. Kina Peter akasema haya mambo yalitabiriwa, si mambo mageni, kwamba yatafanyika. So akawahubiria na wakaguzwa. They were convicted, wakaguzwa, wakasukumika kwa roho yao. Hey, hii maneno tutafanya aje sasa? Wakauliza tufanye aje? Kina Peter waliambia nini? Tubu. Tubuni. That was the message that the apostles preached. In Acts 20:21, Paulo anasema vile alikuwa na kwa watu wote, Wayahudi, Wayunani, wale wanaitwa Greeks, ama tuseme wale wa mataifa. Ujumbe wake ulikuwa nini? Anasema niliwaonya Wayahudi na Wagiriki wote wapate kutubu, wamgeukie Mungu na kuamini katika Bwana wetu Yesu. John the Baptist, injili yake ilikuwa ya nini? The kingdom of God is at hand. Repent. Hiyo ndio ilikuwa injili ya Paulo. Injili ya Yesu ilikuwa gani? Tubu, repent and turn to God. Repent, turn to God so that your sins may be wiped out. Tubuni, dhambi zetu zifutwe, dhambi zenu zifutwe. That was the message. In fact, Jesus in Mark 1:15, one of the places we read, says, the time has come, the kingdom of God has come near. Ufalme wa Mungu umekuja sasa. Sasa tufanye nini? Tubu. Unataka kuingia? Tubu na uamini Injili. Unataka kuingia ufalme wa Mungu? Umekuja. Unataka kuingia? Anasema sasa ufanye nini? Tubu na uamini Injili. That was the message. So to repent, as you have seen, involves some change. They translate and say it means change of the mind. Change your mind, or metanoia. It's a word. Is it a Greek word? Kuna wengine sasa, kuna makanisa mengine yamechukua hii change of your mind and say repentance is just change your mind about your sin. Yaani usiamini wewe ni mwenye dhambi. And then they take it very far. There are some Korean cults that teach that. Just change your mind. Your sins are forgiven. Okay. Then they push it so hard to what we call antinomianism. Yani, ukiokoka si lazima ufuate, ubadilike kitabia. But to repent, as we have seen among the Thessalonians, baada ya kusikia Injili, waliwacha sanamu zao na kumgeukia Mungu. So to become a Christian is to repent of your sins. And to repent is to turn. Ni kugeuka. Yaani, ulikuwa unaenda upande huu, alafu unageuka, unaanza kwenda upande huu. Is that 180 ama 136?
Unajua? 360 anakurudisha kwenye unatoka. Hiyo ni ile U-turn. It's not a U-turn, it's a watu wa hesabu. 180 ni ile ya unarudi. I was not good with mathematics. 180 ni ile ulikuwa unaenda huku. If you turn 180 unaenda upande mwingine. Opposite direction. Hiyo ndio kutubu. The biblical explanation of changing of the mind is not a mere mental. Sio tu akili yangu kukubali, okay, nimekubali mimi sina dhambi, Yesu alikufa. Una insist on a certain mindset. It is change of direction. Mwelekeo wangu wa maisha unageuka. Na sio kugeuka tu kutoka kwa dhambi, bali unamgeukia Mungu. Turn away from sinful life to follow God, to follow Jesus. Moyo wangu unabadilika. Mawazo yangu kuacha maisha ya dhambi na kuchukia Mungu, ya kuchukia Mungu na kumwasi Mungu. Na namrudia Mungu sasa. Yule ambaye nilikuwa namchukia sasa ninamupenda. Yule ambaye sikuwa ninataka Mungu sasa ninamutaka, ninamfuata, ninamtii, I obey him. Yaani mwenendo wangu wa maisha it's an overhaul. Ama unaonaje? Hiyo ni kama ni overhaul. It's a total, should we say makeover? Yeah. It's a total makeover. Sio kudeal na few issues in my life. The whole of me becomes different. Hiyo ndio repenting. Yaani ninakuwa tofauti. Hadi watu wanauliza, ai, tulikuwa tunakunywa pamoja, siku hizi haukuji. Tulikuwa tunakutana mtaani, siku hizi ulipotea, unasikia umepotelea kanisani. Yaani umekuwa mtu mwingine, mtu mwingine tofauti. Umebadilika kabisa, mwenendo wako ni tofauti. Ni kuachana na dhambi, uovu, upotofu, mwelekeo mpya. It is turning from sin, forsaking it, and turning to God. That's repentance. It's not a mere inviting Jesus into your heart. Kama unataka Yesu aingie, na we make it look like this. Eh? Yesu amesimama kwa mlango. Na huu mlango loko iko kwa ndani yako. Yaani iko upande wako, haiko upande wake. Yeye hawezi fungua. So he's desperately begging. So usinifungulie Bwana. We make Jesus look like he's weak and begging. Fungulia mimi. Tafadhali. Hapana. Jesus wants to enter your heart if he wants to enter. When he wants to enter, ataingia. He will push. Hakuna ati. And of course the context of that verse in Revelation, eh? Ufunuo. He's talking to a church. It's not what we used to evangelize. Eh? Jesus is knocking at your heart. Sasa fungulia yeye. Repentance is not making Jesus Lord. If you want to make Jesus Lord, Jesus is already Lord. Fanya Yesu kuwa Mwokozi. Yesu ni Mwokozi tayari. Wewe unaweza kumfanya Mungu kuwa Mungu. It's a change of affections. Yaani tamaa zangu zinakuwa tofauti. Mapenzi ya moyo wangu, my affections are changed. I hate the sin that I enjoyed. I don't enjoy it anymore. I want God instead. Can a believer sin? Of course. Mkristo hufanya dhambi? Ndivyo. Lakini tofauti ni kwamba kwa sababu amekuwa tofauti, uhusiano wake na dhambi na mtazamo wake juu ya dhambi ni tofauti. Akifanya dhambi anahukumika na analia, they mourn over their sin because it's offensive to God and their new nature. They become bitter.
because of the sin, because they are different, because they have turned to God. Masai anasonga na sijamaliza hata repentance ni nini. So repentance is not a mere moral or behavioral change, kubadilisha tabia yako. It's actually a change of your worships or your worship. You see, these people turned to God from their idols. Walikuwa na sanamu. Na unajua sanamu ni nyingi. An idol is basically something that gives you, what gives you meaning in life. That thing which if you taken away, you lose your happiness and fulfillment. Yenye na complete maisha yako. Hiyo ndio sanamu. It could be money. It can even be people's opinions about you, career, security, possessions. And one of the biggest idols today is what we call self. Yaani sanamu kubwa ambayo uko nayo ni wewe. Sanamu yangu kubwa ni mimi. My greatest idol is self. We want people to love us and even perhaps worship us, even worship the very ground that I walk on. Ndio maana unakasirika watu wakiongea vibaya kukuhusu. It's because we love ourselves. These people turned from their idols to God. It's a change of worship. Not just a mere patching up. Sio tu kufunika, kuacha vitu fulani. Ni mtu anakuwa tofauti kwa mwelekeo wake. Kabla iwe mabadiliko kwa tabia, lazima iwe mabadiliko kwa ibada. Whom do I worship? So that repentance is not just a moral resolution, eh? Like we do unajua hizo New Year's resolution, azimio la mwaka mpya. This year I'll talk nicely to my wife. I will not watch pornography. Sita watch hiyo. It's not nitawacha sigara. It's not cleaning up areas of your life. The Pharisees were rebuked by Jesus for being clean on the outside. Yesu aliwaambia nyinyi munaosha chombo hiyo upande wa nje, lakini ndani kinanuka. It is an internal change, not external. It's not saying I will not do this again. Repentance is not feeling bad or guilty as much as feeling sorrowful about sin is very biblical. But we have what we call godly sorrow and sorrow that is just worldly. So worldly sorrow is feeling bad or guilty. Unasikia vibaya kwa maana umekosa. Hata unasikia kuhukumika, unajuta, you regret. That's not repentance, eh? It's not a mere saying I'm sorry. Kuna hii makanisa ya kwetu yanapenda sana. Unasema samea Yesu, samea Yesu, samea Yesu, sama, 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 sama. They shorten it. It's not just saying things, but there is no turning away from sin. Repentance doesn't mean anything if I keep doing what I am sorry for. So feeling guilt about sin is necessary, but if my heart is not turning from it, that's not true repentance. Because repentance is not a feeling. Sio hisia. Hey, machozi imetoka, hapo nimetubu. It's more than just saying I'm sorry. It's turning away from a life of sin. Not particular sins, but my whole attitude towards sins and sin changes. Unaona? So it's a changed life. Maisha ya mwelekeo mpya unaokuja kwa sababu Roho Mtakatifu amenishawishi kuhusu dhambi zangu. Nikaona vile mimi ni mtu mubaya na niko chini ya hukumu ya Mungu. Nikaondokea dunia, nikamkimbilia Mungu. Kutubu lazima kuwe na kumkimbilia Mungu na kumtii, sio tu kumkimbilia. Sasa naanza kumtii.
It's a redirection. Matakwa yangu yanakuwa tofauti. Attitude changes towards sin and righteousness. Inakuwa I have what we call new allegiance or royalty. Yaani unakuwa na uaminifu mpya kwa Mungu sasa. Ulikuwa mwaminifu kwa sanamu zako, including self. So that it will change my perspective on about money, possessions, positions, even my career, my work. It changes my perspective about everything. Inabadilisha mtazamo wangu kuhusu kila kitu. It's a journey that begins and continues. So that true believers are indeed repenters. If you may, Mkristo ni mtu wa kutubu. Kila wakati anapigana na dhambi na kuiondokea. They gain more and more victory over sin. That's repent. It starts somewhere and continues for the rest of your life. Confession ni kukiri dhambi ama kukubaliana na Mungu kwamba hii ni makosa. Then I start fighting that sin. False repentance will be seen in people who just like the idea of heaven. Wanapenda kusikia kwenda mbinguni, lakini hawataki mambo ya kanisa. They are bored with Christians, but they like the idea of heaven. And they think heaven will be great, whether God will be there or not, whether Jesus is in heaven or not, but walking on the streets of God. It's not, Jesus is not what they are excited about. It's the good things. The false repentance, kutubu ambako si kwa kweli, ni kule ambako unapenda mambo ya Yesu lakini hautaki kumtii. Hakuna kumtii, no obedience, no continuing in him, discipleship. Na tena hutaki kuteseka kwa sababu ya mambo ya Yesu. Na mara nyingi ni mambo ya nje tu. Ile tunaona repentance and holiness, it's not a change heart. It's jifunike nguo mrefu, ongea kwa utaratibu, ukuwe polite, eh? But it's not a radical change of the person. Tena false repentance inaonekana kwa watu wanaona dhambi za watu wengine lakini sio zao. They see the others. Zao bwana, lakini sio zangu. True repentance, I mourn over my sin, not others' sins. That is a hard thing, eh? So we say repentance is only God's work. It is actually a gift of God's grace. Kutubu ni zawadi ya Mungu inakuja kwa neema ya Mungu. Haiwezekani kwa mimi peke yangu. Nitafikiria ni kufix tu hapa na pale. It's God's gift. It's actually God who grants repentance. Ni Mungu ndiye hupeana toba ama hufanya mtu kutubu. We can see that, for example, in 2 Peter 2:25, correcting his opponents with gentleness, that God may perhaps grant them repentance. Grant them repentance. Acts 11:18, when they heard these things, they fell silent and they glorified God, saying, then to the Gentiles also, God has granted repentance that leads to life. So you are going to repent, but only God can make it possible. We usually say it is, how do they call it? It's both. Upande wako, tubu. Huwezi kusema Mungu hajanipa kutubu, hajaniwezesha sasa siwezi tubu. Tubu! Sijawezeshwa na ngoja Mungu aniwezeshe. Hapana. Wewe tubu. Ni kugeuka kutoka kwa maisha ya dhambi, kwa mtazamo, kwa matendo, kwa tamaa, kwa nia, kwa kila kitu na kumgeukia Mungu. Hiyo ndio kutubu. Haya sasa. Kuamini nayo ni kufanya nini? What does it mean to have faith or to believe?
By the way, repentance and believing is two sides of the same coin. Eh? Ni upande moja, upande mbili za sarafu moja. Yaani they need each other. Faith is not repentance. Kuamini sio kutubu, lakini hakuwezi kuwa na kuamini kwa ukweli ama kuamini ya ukweli bila kutubu ya ukweli. Na pia hakuwezi kuwa na kutubu ya ukweli kama hakuna kuamini. Zote zinakuja pamoja. Because you are turning from what to where. To be a Christian, you don't only repent, you do not only repent, but you also believe. What do you believe? Hapo sasa ndio swali. Unaamini nini na unaamini kwa nani? In Mark 1:15 we have read this already. Anasema the kingdom of God has come near. Repent and believe the good news. So unaamini Injili. Injili inasema nini? Wewe ni mwenye dhambi na uko chini ya hukumu ya Mungu. Lakini Mungu kwa upendo wake na huruma zake ameleta Mwokozi ambaye amechukua mzigo huo wa dhambi ambao wewe ulifaa kubeba na kuchapwa kwa sababu ya huo mzigo. Ulikuwa na deni kubwa ya kulipa, ungelipa, lakini umelipiwa. Sasa amini hivyo na kwa huyo ambaye amechukua dhambi zako. Ni kumtumainia Mungu kwamba chenye anasema kwa Injili ni ya ukweli. Mungu amesema yeyote ambaye atakuja kwangu sitamkataa. So ukuje useme mimi si mtu mbaya sana, kwa hivyo mbinguni nikifika hapo mlango inafunguliwa haraka sana, kwa maana mimi si mtu mbaya. Sasa hiyo inamaanisha unajiamini. Unaambiwa usijiamini, wewe si mtu mzuri, lakini amini kwamba Yesu amechukua dhambi zako. Uweke imani yako kwa Yesu kwamba amechukua dhambi zako. Lakini kujiamini ni ile unasema nikifanya mambo mazuri labda nianzie children's home, gani ingine watu wanaambia nikuwe polite, nikuwe mtu mzuri kwa watu, mtu akiniomba kitu siwezi kumnyima, na huwezi kupeana kwa kila mtu, unajua hivyo. Hiyo haiwezi kukuokoa. Kuamini Yesu ni kwamba mimi sina njia nyingine yoyote ambayo naweza kukubalika mbele ya Mungu. Lakini vile mubaya vile nilivyo, naamini kwake kwamba amechukua dhambi zangu, akafa, akafufuka kuonyesha kwamba ameshinda dhambi. Mimi naweka imani kwa huyo. Ndio siku ya hukumu ikifika, nikiambiwa mbona uingie hapa, Yesu si amekufa kwa sababu ya dhambi zangu, sina deni, amelipia. Oh, Peter ingia. Oh, wewe ulilipiwa na huyo, basi ingia. Na ukifika pale, nimekuja na mimi sikuwa mtu mbaya. Wewe unajiamini, hiyo ni kujiamini sasa. Lakini kuamini Yesu ni ukifika pale, if we can play that scenario. Ukifika pale, mbona uingie? Dhambi zangu zimelipiwa. Nilikuwa na deni lakini Yesu ameshachukua hiyo. Sasa mambo gani ingine tena? Ingia. Hiyo ndio kuweka imani kwa Yesu, kwamba kazi yake ya msalaba ilichukua dhambi yangu. Kwa hivyo hukumu ya Mungu haiko juu yangu tena, kwa maana ile hukumu iliwekwa kwa Yesu. Hiyo ndio kuamini kwamba Mungu chenye anaahidi anatimiza. Faith is putting my weight on God. Ni kuweka uzito wangu, ni kama vile naweza weka hii uzito wa hii simu hapa. Haiwezi anguka. Yaani inategemea tu hii Biblia. Hiyo ni kutegemea. Ni kutegemea Mungu. Sio kutegemea vile naweza weka sheria za Mungu. It's not trusting how I can keep God's laws and be a good person. But instead ni kutegemea, yani it's depending on the work of Christ. Ni kufuata huyo Yesu sasa. Unamfuata.
Ni kuegemea yeye, yani kumulalia, if you may. Wewe mnaenda picnic, if you go for a picnic, wacha tuwaseme umeenda picnic. Mtaani pale tuseme Mount Nyeri Hills, unatembea pale na marafiki, alafu kwa bahati mbaya jamaa akakugusa vibaya, ukaanza kuanguka. Ukiangalia chini hivi unateremuka ile mbaya. Naona chini hapo ni kifo. Alafu kwa bahati nzuri upate kimuti ujishikilie. Alafu naona, hey, nilikuwa nateremuka, sasa siteremuki tena. Unaona kama hapa sitakufa, hii kimuti ndio kitaniokoa. Sasa unabaki umeshikilia pale. Siwachilii hapa. Siwezi, nikiwachilia ni kifo. Yaani unategemea hicho kimuti. Sasa kuamini Yesu ni anakuwa tegemeo lako pekee la kufanywa haki ama la kukubaliwa na Mungu. Not depending on myself or what I can do. Sio kuamini sheria kama njia ya kufanya vile naifuata sana, sasa nakubalika na Mungu. Kwa maana hautafuata sheria ya Mungu kikamilifu. You will not obey perfectly. So if we were to be saved because we obeyed perfectly, hakuna mtu angeweza. But it's because Jesus obeyed perfectly. So he becomes your savior. You rely on him then. Tukiongea kuhusu imani, huwa tunaongea kuhusu the object of faith. Yaani umeweka imani yako kwa nani? Faith is where have you put your trust? Tegemeo lako umeweka wapi? Kwa nani? Sio, faith is not positive thinking. Ile tunasemanga kama unataka kitu fulani, like tuseme nataka, sijakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Sasa ili nipate mtoto, naenda nanunua nguo za watoto, naweka kwa nyumba, ndio Mungu aone, umeniamini hadi, yani umesema inakuja hadi umenunua nguo. Ah, wacha nikupatie sasa. Hiyo si imani. That is having faith in your faith. Faith ni kuweka imani kwa Yesu kwamba chenye anasema ni cha kweli, hata mambo yasipofanyika vile nafikiria. Do you know in the book of Hebrews, Waibrania 11, wale watu wanasifiwa kwa sababu ya imani yao. Mambo mengi yalifanyika kwao ambayo yalikuwa mabaya, magumu. Waliteswa, wengine walifungwa kwa sababu ya imani. Sasa kama imani ni I am trusting God for the impossible so that good things will happen. No, true faith is whatever God brings is right. Whatever he promises, he will do. Kama amesema ukikuja kwangu nitakuchukua ndani, nitakupokea uwe wangu. Kama amesema hivyo, kuweka imani inamaanisha ninaamini kwamba hiyo ni ukweli, kwamba Mungu hadanganyi. So it's about the object of your faith, not the strength of your imagination or positive thinking. Tegemeo lako liko wapi? And we know what we call faith yenye si ya ukweli. Kuna watu wengine ukiwaambia mambo ya imani anasema umeamini mambo ya Yesu, kwa Yesu? Nimeamini, si alikuja akakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Na wengi wanasema kama ni kuamini tu, si nimeamini. Mimi ni Mkristo, at least by my religion is Christianity. Ukijaza form pale unaambiwa wewe ni wa dini gani? Anglican, Christian. Kwa hivyo ni kuamini si kujihusisha na Wakristo mahali, ama kuamini tu kwamba Yesu alikuja duniani akafa kwa sababu ya dhambi zangu. It's not a mental acceptance of Bible truths. Of course, faith will require you to believe Bible truths, but they don't remain in your head. Hazibaki kwa kichwa tu, kwa akili yangu kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zangu, kwa hivyo niko sawa. Unajua hata mashetani yanaamini Mungu.
Na Yesu. Na tena yanafanya zaidi ya kuamini, yanafanya nini? Yanatetemeka. Shetani wanatetemeka. So it's not just an acceptance of some truth about the Bible. True faith will result in a changed life. Kama imani yangu ni ya ukweli, it will continue, itaendelea kushikilia ama kuamini ukweli huo wa Injili. Yaani huo ukweli utatoka kwa kichwa uingie kwa moyo. The truth will leave my head and go into my heart. Yaani unanibadilisha. Faith is not reciting a magical formula, as I said. That's what happens in Islam. Kuna ile maombi hata nikurudia tu ile inaitwa shahada about Allah and Muhammad being his prophet, and then you have become a Muslim. It doesn't happen like that in Christianity. So this idea of just saying prayer and then you have become a Christian actually mimics Islam. And in Roman Catholics, they also believe that if the right person says the right words, the wine becomes actual blood. That's not what Christianity is. It's not a formula that you say. It's not positive mindset. Kufikiria mambo yanaenda hivi sasa, hiyo ndio imani. Ni imani yako, matumaini, tegemeo umeweka kwa nani? It's not just a mere belonging to a group of believers. That's not faith. Tunamalizia, wapendwa. But you also realize that faith is God's gift as well. But even before I even explain more about faith being God's gift, how will I know I have true faith? Nitajuaje kweli imani yangu ni ya ukweli? Umeniambia kuokolewa nahitaji kutubu na tena niamini, lakini nitajuaje imani yangu ni ya ukweli? Imani ya ukweli inaonekana kwa kuendelea kuamini, kufuata, na inazaa matendo mema. What James says that faith without works is dead. Imani bila matendo ni bure, imekufa. Does it mean James is saying we are saved by our works? Yani unahitaji matendo mazuri na tena uongezee imani, uamini kwa Yesu, alafu sasa unaokolewa. Anamaanisha ukiwa na imani ya ukweli, kama kweli unafuata Yesu kwamba yeye tu ndiye kweli na yeye ndiye amelipia dhambi zangu, kama hivyo ndivyo ninaamini, nafuata Yesu, itaonekana kwa maisha yanayobadilika. Badilika kivipi? Becoming richer? No. In my character to be changed. I used to steal. I don't steal anymore. I was a prostitute. I lived my life of prostitution. Nilikuwa mkora. Ukora sasa sitaki tena, kwa sababu sasa naamini Yesu na Yesu anasema mfuasi wangu hawezi kuishi hivi. Niko sasa kwa ufalme tofauti. Siwezi kuishi kama mwenye niko kwa ufalme mwingine. Lazima nifurahishe, nimpendeze mwenye ufalme wenye sasa nimeingia. Kwa hivyo uhusiano wangu na dhambi unabadilika. So imani ya ukweli inaonekana kwa maisha yanayobadilika. Unaona hawa Wathesalonike inasemekana kwamba waliwacha kufuata sanamu, wakaamini, wakamgeukia Mungu aliye hai na wa kweli, wakimtazamia Yesu. Acha nisome tena vizuri ndio. I want to use the right words. Na, verse 10, we read First Thessalonians 5:1, verse 1 verse 10. Na kumngojea mwana wake kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu. Kumngojea, that's continuous believing. Imani ya ukweli inaendelea. Sio tu ya leo, ni ya kuendelea. So faith, imani ya ukweli huamini or trusts inajiegemeza kwa Mungu, kwa Yesu, kwa injili yake, na kwamba yeye hadanganyi. Kama Mungu alisema ukija kwangu uamini kwa Yesu nitaondoa dhambi zako, you have come to him. Mbona unaona unafaa kufanya kitu kingine ndio imani yako ikuwe ya ukweli? It's simple faith, believing. It's not the strength of your faith, eh? Lakini hiyo imani umeweka kwa nani? Na by the way, katika Ukristo wetu matunda yataanza kuonekana, sio mara moja. Kuna wale wanataka sasa nimebadilika, sasa ni I'm perfect. Matunda yataanza kuonekana. How you treat your wife or your husband will start changing or will be different, and you will grow in it. Utaona unakuwa mwanafunzi tofauti. Hauibi mtihani kwa sababu unaogopa kushikwa, lakini kwa sababu I am different. Mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kufanya hii, siichukui, siibi. Kwanza nitakaa kwa kona mbele, ndio hakuna mtu wa kuniongelesha. Does that sound familiar? So it's not, it's the direction of your life. Yani mwelekeo ndio mwelekeo unabadilika. Mwelekeo si ati umekuwa mtu kamili, lakini mwelekeo wa maisha yako ni tofauti sasa, hadi watu wanaona, utaonekana. So hii imani haiwezi kuja kwa nguvu zetu, ni Mungu ndiye anatupa. Ephesians 2:8, as I said, that I will talk about faith being a grace of gift of grace, because we are saved by grace. Tunaokolewa kwa imani. So when we say that we are saved by grace through faith, it's not faith, it's not grace plus faith, but our faith is because of God's grace. I put my faith in Christ, then I am saved. All that is because of God's grace. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Yaani hukustahili. Hiyo ndio neema. Wewe ambaye ulistahili kiboko, kufungwa, hukumu, unapokea huruma, msamaha, uzima. Wewe sasa umeokolewa kwa imani. Ephesians 2:8 inasema, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, is the gift of God. So it's always God doing it. Hakuna kujipiga kifua, mtu akiokolewa, hakuna kujipiga kifua. The more I realize that I've been saved by God's grace, I become more thankful, and it changes my attitude. I can become more gracious to my wife because I realize that hata yeye pia, mimi hata simudeserve. Oh, she also doesn't deserve me. Sistahili. And then when she fails, I realize it's because of the sin nature. I become more gracious. But when we think we are saved by our works, you need to behave like this. Mbona hii chai ni baridi? Rudisha hapo. You are not gracious. Because you think, the more I understand it is all by grace, I become more gracious. It changes. Ndio maana tunahitaji kusikia tu Injili ndio inatubadilisha mienendo yetu. Hatuhitaji ku formula na techniques and methods, eh? Tuhitaji hizo. This faith will be seen continuous, so that, and this is important to say, that my faith and my repentance is continuous. I continue believing and I continue holding on, so that if I want to be assured of my faith, my salvation, kama nataka kupata uhakika, kuhakikishiwa kwamba mimi kweli nimeokoka ama nimeokolewa, sio kwa sababu nikiwa form 2 inaitwaje? Kwa ile shule yenu ya form 2 uliomba maombi, lakini kwa sababu hata leo ninaendelea kukaa kwa hiyo imani. Ndio maana Paulo akiandikia Wakorintho anawaambia wajichunguze, examine yourself to see if you are in the faith.
So that, and I like what John Piper says here, anasema, I don't know I am alive because I have a birth certificate. I know I am alive because I am breathing. So, ninajua mimi ni Mkristo ama nimeokolewa kwa sababu ninaendelea kwa imani. Sio kwa sababu nikiwa form 1 niliomba maombi ya kuokoka. Lakini kwa leo ninaendelea katika kutubu na kuamini. It gives evidence throughout a believer's life. Na mahali pazuri ambapo tunaweza ona hiyo evidence, ushuhuda kwamba kweli wewe ni Mkristo, ni katika kanisa. Kanisa ndiyo inathibitisha Ukristo wako. God has provided the church as a means of affirming your faith. Ndio maana kila Mkristo lazima ajiunge na kanisa, akuwe mmoja wa kikundi cha Wakristo wanaoamini. Katika hicho kikundi unajumuisha kwa hicho kikundi kupitia kwa kubatizwa. Unasema mimi nimeweka imani kwa Yesu. So, tunachunguza kama kweli uko na imani kwa Yesu. Tunauliza watu wenye wako karibu na wewe, huyu ndugu anasema ameweka imani kwa Yesu. Anasema yeye ni ukweli. Huyu jamaa alikuwa shupavu wa mtihani kuiba, lakini siku hizi anasoma. Amekuwa tofauti. Alikuwa anatusi mama yake. Saa hizi jamaa ana heshima. Kuna matunda kwa maisha yake. Tik. Tunamuuliza bwana, wewe unaamini njia ya kwenda mbinguni ni gani? Ni Yesu peke yake. Mimi sina kitu naweza fanya kuokolewa. Tunafanya interview. Tunachunguza kweli kuna Ukristo hapa, tubatize yeye. Sasa umekuwa mmoja wetu. Alafu tunakula mkate wa Bwana pamoja kujikumbusha kwamba sisi ni watu wa ufalme mmoja. Na mtu mmoja wetu akianza kuenda kwa njia ya kuonyesha huyu ndugu tena anachapa bibi. Na anakuja kukula mkate na sisi na hatubu. Hapana, kaa kando kidogo, hautakula mkate because we don't want to affirm your faith. Hatuko tu sawa, tunaenda pamoja. So faith is affirmed in a church context. Hapo ndio tunathibitisha kweli kuna imani ya ukweli. So faith is not a mere raising the hand to say a prayer, to come forward. We are not saying that those who came for, kama ulikuja mbele ukaombewa maombi, hatuwezi sema hukuokoka, lakini hatuwezi tegemea hiyo formula. Na sisi katika kuhubiri kwetu huwa tunafanya hivi. In our preaching, we ask the sinner, tunamwambia after tunahubiri, tunakwambia lilia Mungu, plead with the Lord to save you. Mwambie akuhurumie, mwambie akupe moyo wa kutubu, mwambie akuhurumie. And then if you believe that truth, your life will, there will be change. So we don't want to give false assurance to people who are, it's not that Christians do not sin, but the problem is that there are Christians in many churches who are not Christians. Kwa maana wamepewa hakikisho la uongo. They have been given false assurance. We are not called to make converts, but disciples. It's a lifelong growth in the things of God. The disciples are lifelong followers who endure hardships, carry the cross, and follow Jesus. Not a one-day thing. So the question I finish with is this. Je, umetubu? Unaendelea kutubu? Wewe ambayo unasema ulitubu, leo unaendelea kuondokea ulimwengu dhambi na kumfuata Mungu na kumpenda na kumwamini. Je, umeamini? Umeweka imani yako kwa Yesu? Acha tuombe. Mungu wetu, tunakuomba utupe kutubu ya ukweli. Tupe kutubu kwa ukweli. Tusaidie Bwana kuacha sanamu zetu kumfuata Kristo. Tunawaombea wale ambao hawajamwamini Yesu, kwa maana bado wanaamini matendo yao ambayo wanaweza tenda ndio wakubalike. Wasaidie Bwana kuona ukweli wa Injili, wakaweze kugeuka kutoka kwa dunia, kugeuka kutoka kwa dhambi zao na kutegemea Yesu pekee. Tusaidie Bwana sisi ambao tulimwamini Yesu kuendelea kukaa katika wokovu, kwa maana hatuwezi kwa uwezo wetu. Mungu wetu, wafanye watu wapya miongoni mwetu. Fanya watu wapya kati yetu wanaposikia Injili ya Yesu Kristo, ili wakaweze kumwelekea na kumfuata. Tusaidie kuua dhambi katika maisha yetu ya kila siku, ili tukupendeze, kwa maana sisi ni wana wa ufalme tofauti na ufalme wa ulimwengu. Tusaidie kuzaa matunda mema, ili tukaweze kukutukuza na kukufurahisha. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.